Tu watumishi, lakini tunawavumilia mambo mengine mengi, ili ufikirie ule wokovu na ile ukombozi Mungu aliokupa. Amina. Kwamba usiwe ni mtu uliye stuck, uliye seng'ang'a. Uwe ni mtu ambaye unaendelea kila siku. Leo ulikuwa na shida hii, lakini kesho Mungu akaingia kwenye kituo chako akakiondoa. Najua makosa mengine huwa Mungu anayatoa hata usiku. Tabia zingine huwa Mungu anayaondoa usiku. Unajua kushangaa tabia yako ghafla unashangaa siku hizi anasema siku hizi sina haja. Mtu ambaye ana tabia ya kuchelewa, yaani haendagi mahali bila kuchelewa. Kila anapoenda hata kazi anachelewa tu. Kanisani anachelewa tu. Akiwa popote anachelewa tu. Lakini kuna siku Mungu usiku anamuibia ile roho ya kuchelewa. Alafu anachukua. Unashangaa kila siku ukiamka wewe ni wa kuwahi tu. Kila unawahi, sio kuwahi tu, sio unawahi on time. Unawahi before time. No, you will be around. Uko pale. Kristo Yesu awe msaada wetu. Kwa hiyo Mungu kila siku anakudeliver na makosa mbalimbali ambayo zipo. Kashakusamehe dhambi siku moja katika sala ya toba. Sasa kazi yake yeye anakufungulia zile sanda. Kuna amewekwa pamba masikioni, anakaa kidogo anatoropoa. Mwingine alikuwa amewekwa pamba kwenye pua, Mungu anakaa anatoa. Mwingine amefungwa amezungukwa na sanda kwenye miguu, Mungu anakata siku hadi siku, siku hadi siku, siku hadi siku, siku hadi siku, mwisho wa siku umekuwa delivered. Amen. Sasa haya yanatendeka pale ambapo na wewe ni mcha Mungu. Unajua iko hivi, nishakwambia siku moja kwamba madhabahu ni kama socket. Unasema neno hilo? Madhabahu ni kama nini? Au madhabahu ni socket. Not kama hata. Amen. Mungu ape sifa. Alafu wewe ni kama kifaa kinachotumia umeme. Kuja kwako ni kama USB cable. Amina. Unakuja maana yake unakuja una connect kwenye socket. Ndio posa upate charge. Usipokuja beti la kiroho inakuwa kila siku nini? Low, low. Na hapo ambapo ameenda low mpaka imekuwa ni wash, ni hatari sasa. Bado kidogo tu wazime. Na bahati mbaya shetani huwezi kumshinda kwa kupigana. Unamshinda kwa nguvu za kiroho na kwa neno la maarifa Mungu alilokujalia. Kwa hiyo usipojifunza na kumcha Bwana, pengine adui akawa na kushinda sehemu zingine kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu awe msaada kwetu. Anakushinda kila siku. Bado na dakika 5, usiogope. Anakushinda kila siku. Lakini kama ukikoki USB yako kwa socket, ukapokea mafundisho unayofundishwa, ukapokea maarifa, ukapokea mafunuo, utaacha mafunika hapo. Mwisho wa siku inakuwa full charge ambayo umecharge. Hata inapotokea dhoruba hunaga hofu, unapiga makasia tu, unasonga mbele. Ikija dhoruba ya ndoa, unapita tu. Ikija sijui ya kazini, unapita tu. Ikija sijui redundancy, una hofu, manake Mungu amekupa kazi. Kazi yako, nikwambia, kazi yako hujajipa wewe, sio kusema chako amekupa kazi. Yuko muhusika wa kazi. Amen. Taka kazi kuharibika, mwambie muhusika wa kazi si upo Si mimi sio mwizi wa fungu la 10. Lakini kama sasa ni mwizi sasa. Nawaza, what if wewe ni mwizi? Nasema sitamkemea yule alaye. Maana pia ukija hapa mbele kila siku tunamkumbusha Mungu. Wako ambao watumaga fungu la 10 kwa kupitia M-Pesa ama kupitia akaunti yako, naambia okay fine. Umeshatuma yeye. Haya, shika simu yako. Naombea zaka zake. Kwenye simu maana wako mbali. Naombea zaka zao. Kama nimekaa sasa madhabahuni naombea zaka, akisikia kwa masikio yake. Manake lazima zaka ziombewe.
Amina. Mungu asifiwe sana. Kwa kazi yako hujajipa wewe, hata sio kisomo chako, ni Mungu ndiye amekupa kwa fedha zake tu. Sasa ili kusudi pia isiharibike, njoo unganisha socket ili uchajiwe maisha yako ya kiroho, ili upate tumaini lililo imara na Mungu hatokuacha. Twende kwenye andiko la mwisho, japo somo ni refu, lakini mkishika haya machache, mimi naamini Mungu hatakuacha. Ibrania sura ya 6 mstari ule wa 15 mpaka mstari wa 18. Ibrania sura ile ya 6 mstari wa 15 mpaka 18.
Na hivyo kwa kuvumilia akaipata ile ahadi.
Na hivyo kwa kuvumilia akaipata ile ahadi.
Maana wanadamu huapa kwa yeye aliye mkuu kuliko wao,
Maana wanadamu huapa kwa yeye aliye mkuu kuliko wao,
na kwao ukomo wa mashindano yote ya maneno ni kiapo kwa kuyathibitisha.
na kwao ukomo wa mashindano yote ya maneno ni kiapo kwa kuyathibitisha.
Katika neno hilo Mungu akitaka kuwaonyesha zaidi
Katika neno hilo Mungu akitaka kuwaonesha zaidi
sana warithiwa ile ahadi,
sana watakaorithi ama warithio hizo ahadi,
jinsi mashauri yake yasivyoweza kubadilika,
jinsi mashauri ya Mungu yasivyoweza kubadilika,
alitia kiapo katikati,
alitia kiapo katikati,
ili kwa vitu viwili visivyoweza kubadilika, ambavyo katika hivyo hawezi kusema uongo, tupate faraja iliyo imara sisi tuliokimbilia
ili kwa vitu viwili visivyoweza kubadilika, ambavyo katika hivyo Mungu hawezi kusema uongo kamwe, tupate faraja iliyo imara sisi tuliokimbilia kuyashika matumaini yale yawekwayo mbele yetu.
matumaini yale yawekwayo mbele yetu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hasemi uongo. Katika haya mawili ameweka agano, kiapo, kwamba watu wao watakaonifuata mimi hawatahayarika, watakuwa na tumaini lililo imara na halitatindikiwa hata siku moja. Amen. Wewe kama biashara yako ni ndogo, wewe ishike tu, siogope. Utaongezeka siku. Swala la msingi tu, mche Bwana. Wakati wa ibada jitahidi, shikaga basi adabu saa ibada, nenda kwenye ibada ya siri. Shika adabu, nenda kwenye ibada ya siri. Unajua shida yako maisha yako yanakuwa magumu kwa sababu na wewe ni mkaidi pia. Kama ni siku ya Ijumaa, hudhuria kwenye ibada, acha ukaidi. Weza kuwa na sali unapiga misele mingine ambayo ni ajabu ajabu huko. Baraka zako unaziharibu. Ameweka agano mambo mawili haya, akasema hakika Mungu hasemi uongo, tupate faraja iliyo imara sisi tuliokimbilia kuyashika matumaini yale yawekwayo mbele yetu. Mungu hasemi uongo. Na hata pia hapo masaa mawili hakika na kumcha Bwana haitakuwa hasara kwako. Amen. Haitakuwa hasara kwako kabisa, haitakuwa hasara. Mungu awe msaada kwetu. Mpaka hapo Mungu wa mbingu na nchi akubariki na akupe neema tele. Tusimame. Yu Bwana, yu Bwana, amefufuka kifo, ni yu Bwana, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana. Anaweza, anaweza, amefufuka kifo, anaweza, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu anaweza. Ni mshindi, ni mshindi, amefufuka kifo, ni mshindi, na kila Bwana Yesu, asante kwa neema yako, asante kwa nguvu zako. Wewe ni Mungu mkamilifu, ni Mungu mkuu kwetu. Basi tuko mbele za uso wako, tumesikia Bwana, tunapokuwa na uchaji mbele zako tutasaziwa nguvu ya tumaini lililo imara. Tangu sasa kwa kinywa changu nakiri kuwa na tumaini lililo imara katika maisha yangu. Unisaidie Bwana, nipate kuwa ni mcha Bwana na kusii nguvu zako ziwe katika maisha yangu, upendo wako ukapate kwenda kuthibitika. Kuanzia sasa sitabaki kama nilivyokuwa, nitakuwa mtu mwingine mpya, muumini mwingine mpya, mwenye tumaini imara, mwenye roho ya kukucha wewe. Kuanzia sasa, e Bwana, unishike kwa mkono wako wa kuume, uniwezeshe haya, maana umesema tukiwa na tumaini imara, vitanzi vya mauti havitatunasa na maadui zetu wataangamia mbele zetu. Asante Bwana Yesu, maana kwa kupigwa kwako nimepata kupona. Tangu sasa natoka na baraka zako na nguvu zako na uimara wako, unisaidie, unitetee, unipiganie na kunipa nguvu, kwa jina la Yesu Kristo. Nenda mbele zake, mshukuru wakati huu. Mungu mtakatifu wetu wa baraka, Mungu unayeishi mahali pa juu sana, asante kwa upendo wako mkamilifu kwa ajili ya watumishi wako Mungu hawa, katika mikono yako naweka kwa utukufu. Hata huyu ambaye anaangalia somo hili Mungu katika nafasi Mungu ya YouTube, hata Mungu wakati wa Facebook kwa utukufu, bariki mtumishi wako huyu, muinue Bwana, mtetee, mpiganie, mpe nguvu katika nchi ya liko. E Bwana, bariki na nchi yake Mungu, bariki maisha yake kwa utukufu, kwa nguvu Yesu mwaminifu. Nami naachilia Mungu ya kwamba wote mtakatifu utakwenda kuwainua, utawapa nguvu, utawapa neema, ukapata kwenda kumponya mtu huyu, ukampe nguvu zako, ukampe baraka zako, uzima wako ukawe kwake kwa utukufu, mpe tumaini imara e Bwana. Ndipo ninapoachilia nguvu, naachilia uwepo, naachilia uweza na nguvu za Mungu ziwe nawe hapo ulipo, naachilia upako Mtakatifu ukapate kwenda kuwa nawe. Tangu sasa pokea uzima na baraka tele. Natabiri uzima, natabiri ukombozi. Mungu, tupe tumaini katika maisha yetu kwa utukufu na maisha yetu ya kiroho, na achilia baraka na nguvu na ukombozi, kwa kuwa wewe ni Mungu wa haki. Kwa Yesu Kristo aliye mwaminifu, tukishiriki sala ya neema kwa pamoja.